Karibu mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Washukiwa 10 kati ya washukiwa 21 waliowashambulia wanahabari na maafisa wa shirika la kukabiliana na mihadarati NACADA Ijumaa usiku katika sehemu ya burudani ya Kettle House wametolewa ilani ya kukamatwa kwa kukosa kufika mahakamani hii leo. Washukiwa waliofika mahakamani hata hivyo walikana mashtaka 8 waliolimbikiziwa, huku muuzaji shisha mmoja pia akikataa kosa lake. Walinzi 10 hao ambao ni walinzi wanane ama walinzi hao 10 ambao ni walinzi wanane wa kiume na wawili wa kike walitarajiwa kufika mahakamani leo baada ya kulaumiwa kwa kuwashambulia wanahabari Boniface Okendo wa kampuni ya Standard Group, Bogita Elvis wa Nation Media Group, Jane Murwiri Kifira wa KBC, maafisa wa polisi Joel Kirimi Nyaga, Mutisia Boniface na Joseph Ruto. Hakimu Mkuu Gilbert Shidwe aliamuru walinzi hao waachiliwe kwa dhamana ya shilingi 100,000 au 30,000 pesa taslim, wakisubiri kutajwa kwa kesi yao tarehe 21 mwezi huu wa Januari.
The charges essentially one transaction. Also note the fact that they've been out on a police bail of 10,000 shillings and they've presented themselves in court and the nature of their work. So for the first to the 10th accused, they'll be released on a bond of 100,000 shillings with surety similar amount or an alternative of cash bail of 30,000 shillings each with two contact persons each. For the 12th accused person, Sospita, is released on a cash bail of 10,000 shillings with two contact persons. This case is allocated to court number 11 for hearing and determination. The matter shall be mentioned before that court on the 24th of January 2024 for pretrial directions.
Naam, na familia moja kutoka